Nilipokuwa nasoma stashahada ya ualimu ya chuo cha ualimu Kasulu kati ya mwaka 2001 hadi 2003, tulifundishwa mbinu bora za kufundisha ambapo kama mwalimu unaweza kufundisha kwa kutumia nyimbo na hata visa mkasa. Njia hizo zinasaidia mwanafunzi kuelewa jambo kwa haraka na kulikumbuka vizuri, hata kulikumbuka milele. Natambua wale niliosoma nao ualimu pale Kaku mwaka 2003 kuhitimu watakuwa mashahidi, maana darasa zima wapo hai, tukiongozwa na kaka yetu mkubwa Profesa Albert Hidaya Sheka na dada yetu mkubwa Bi Mkwimba Mhondo. Profesa Sheka na Mwalimu Mhondo walikuwa wametuzidi umri huku wakituongoza pale tulipokengeuka. Kwa wale wanakaku wa 2003 natambua kuwa Eliud Mwakalili ambaye tulianza naye mafunzo ya ualimu Julai 2001 alifariki Disemba 2002 katika ajali ya lori alilokuwamo yeye akisafirisha viazi vyake mviringo toka Mbeya kwenda sokoni Dar es Salaam ili apate karo ya chuo cha ualimu wakati wa likizo, ambapo marehemu Mwakalili alikuwa akijisomesha mwenyewe. Rashid Ali na Selarin Sawa ambao walikuwa marafiki wa MwAnA kWeTu wakati wa uhai wa Eliud Mwakalili walikuwa wakimtania marehemu Mwakalili kuwa hana pesa na ni masikini, hadi kumwimba katika wimbo huu, Mwakalili naye mtu japokuwa hana kitu. Hayo yalikuwa maneno yaliyopachikwa na sisi katika wimbo wa Tunda Special wa Mwinjuma Mumin wakati huo, ambapo maneno yenyewe yalikuwa yanasema masikini naye ni mtu japokuwa hana kitu.
Jamani baby, tumetoka mbali wasanii kepu wanajua, ajili kepu wanajua, nataka tufunge ndoa. Salim Saleh Omar, mzee wa Al-Huruba, Tunguni, Dar es Salaam, Fasi wapi Papa Daudi? Ayeye, ayeye, Watanzania tucheze, aye, aye, Watanzania tucheze. Home Alone, Mwembejini, watoto wa Kinondoni, wapi Bodi Nondo? Nimepata njia ya kupita, nilipotaka sasa nimefika. Nimepata njia mimi ya kupita, nilikotaka sasa nimefika. Tamtamu, hakuna ubwana na utwana, tamtamu ya Watanzania, hakuna fitina na mizengwe. DJ Martin Shabani Mkuza, mkulima, mkulima shwa, mkulima huyu vipi? Mkulima amechemsha. Ukipanda changalawe usitarajie kuvuna mahindi. Ukipanda ubuyu, biashara yako ya ubuyu tu. Ukipanda tamtamu utavuna tamtamu. Konga Family, watoto wa Kigogo TZF, wazee wa Chupageni Tanga.
Msikilizaji wangu, haya yote ninayoeleza tangu awali ni rejea tu ya maisha ya MwAnA kWeTu wakati akisoma hiyo stashahada ya ualimu wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Wakati huo kubwa kwako wewe msikilizaji wangu ni kukubeba hapo ulipo hadi katika visa mkasa viwili ambavyo leo natamani ujifunze jambo kutoka kwa mwalimu bora MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu hapo ni mwanachuo wa chuo cha kikuu cha Tumaini Iringa, hiyo ni mwaka wa 2005. Yu darasani na mhadhiri anayefundisha kozi ya Communication Skills Professor Flora Kasumba kaingia anafundisha Kimombo na wanachuo wa shahada ya sanaa ya habari.
Wanamsikiliza. Profesa Kasumba ni mwalimu tangu shule ya msingi. Mama huyu anazo mbinu kadhaa za kufundishia. Msikilizaji wangu, unaweza kuwa ni daktari wa falsafa na hata profesa, lakini unaposimama darasani watu hawakuelewi, watu hawaelewi kabisa, na kusema watu wakiogopa kufelishwa, na wanaingia darasani kufuata alama tu. Wewe upo mbele unajiongelesha, kumbe unaongea nao wenyewe wala hawakusikilizi. Hapo umekosa mbinu ya kufundishia. Profesa Kasumba anasomesha darasa lake lenye wanachuo zaidi ya 61, huku anawafahamu kwa majina yao wote. Akiwa anafundisha akamuuliza binti mmoja wa Kichaga, yupo wapi? Binti huyo alikuwa darasani akajibu, nipo huku nyuma profesa. Profesa Kasumba akamuuliza binti huyo, mbona umehama hapa mbele ambapo unakaa siku zote? Binti wa Kichaga anajibu kuwa hapo mbele leo kuna baridi kali. Profesa Kasumba akauliza, kwani kukiwa na baridi ndio unahama? Kukiwa na baridi binti yangu, ukitoka chumbani kwako kule bwenini unavaa mavazi ya kupambana na baridi kama vile makoti, masweta na nguo zito zito. Maisha yanaendelea huku ukiwa umekaa pale pale. Hapo darasani watu wako kimya, wanamsikiliza Mama Kasumba anapiga sindano hizo za moto moto kwa wanafunzi wake, ambapo wengi walikuwa rika ya watoto wake wa kuwazaa kabisa, isipokuwa kwa wanachuo wawili tu ambao nao wakumbuka ni Eston Sanga ambaye alikuwa mtangazaji wa TBC na pia Jane Mhalila ambaye alikuwa akiendesha zamani kipindi kile cha Wananchi Tujifunze Ushirika, wale watu wa zamani wanaokumbuka hicho ambacho kilikuwa kinarushwa na Radio Tanzania Dar es Salaam. Profesa Kasumba akasema, mnajua nyinyi bado ni wadogo, mkimaliza chuo mnakwenda kazini. Sasa leo upo kazini hapa, unakaa kidogo, unahamia kazi nyingine. Leo uko hapa, leo unahamia kwa mume mwingine. Hilo halikubaliki. Maisha yanahitaji utulivu na uvumilivu, maana nyinyi wote ni viongozi. Hii shahada mliyosoma mnajifunza uongozi pia. Tabia ya kuhamahama unaweza kuhama hata katika mambo yetu yale, mambo mengine. Wanachuo wakawa wananong'onezana mambo mengine hayo, wakisema ni mapenzi, yani mahusiano ya kimapenzi. Hapo darasani watu wanacheka mno. Somo likafundishwa kwa saa nzima na baadaye Profesa Kasumba kuondoka zake.
Hata awe na vilaka mwili mzima bado ni binadamu tu. Hapo sasa, awe tajiri ama fukara, kwetu ni sawa tu. Sibagui, sichagui, atayenizika simjui. Omwalo. John Zeze, wapi wazee wa ABC Salam Club? Regina Mnyamwezi ndani ya Nzega. Miziki yetu, sauti ya Muumini.
Msikilizaji wangu, hicho ni kisa cha kwanza na cha kweli, na kwa hakika baji 2008 waliosoma na MwAnA kWeTu watakumbuka kisa hicho na watakuwa mashahidi, labda tu kwa Profesa Flora Kasumba mwenyewe atakuwa amesahau, maana anafundisha wanachuo wengi na sasa Profesa Kasumba ni bibi mzee.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Na kuomba msikilizaji wangu nikuhamishe katika kisa mkasa cha pili.
Binti mmoja alimaliza chuo kikuu vizuri, wazazi wake masikini mno, mama yake ni mchoma vitumbua na baba yake ni fundi cherehani. Binti huyu wazazi wake walikuwa wakiishi pwani ya taifa la Afrika Mashariki. Wao hawakuwa wenyeji wa pwani, bali walihamia kutafuta maisha. Walikuwa wakikaa eneo la vibanda la mikoa ya pwani. Alipohitimu chuo kikuu, binti huyu akatamani aingie katika siasa za upinzani. Binti huyu alipokelewa vizuri katika siasa hizo, maana alikuwa mchangamfu na mwongeaji mzuri. Akapata vyeo vingi huko huko upinzani. Kiongozi wa hiki chama cha upinzani walikuwa wanatoka naye eneo moja kwa asili. Hivyo hilo lilimpa nguvu, akivutiwa na hulka ya kiongozi huyu wa upinzani, namna alivyokuwa anaongea na vyombo vya habari, anavyofanya siasa zake hadharani. Umma na binti huyu wakila yamini kuwa huyu kiongozi wa upinzani ni mtu sahihi na mkombozi wa wanyonge. Ulipofika wakati wa uchaguzi mkuu, huyu binti kwa kuwa alikuwa msomi, anaaminiwa sana na kabila moja na kiongozi wa upinzani, na huku akiwa na vyeo kadhaa, akachaguliwa waende wakachukua mzigo sehemu fulani, ambapo kiongozi wa upinzani yeye angeenda ingeleta shida. Wakatoka hadi hapo na sehemu walipokwenda wakakaribishwa vizuri na kukabidhiwa sanduku la fedha. Binti huyo akashangazwa na mambo manne. Mbona hii ofisi tulioingia ni ya chama tawala? Na huyu kiongozi aliyetukabidhi mzigo huu ni kiongozi wa chama tawala? Kwa nini tukabidhiwe fedha hizo kwa mficho? Hapa kuna upinzani wa kweli. Binti huyo akatilia shaka, akakaa kimya siku hiyo. Akarudi hadi kwenye ofisi yao akakabidhi mzigo ambao ulikuwa ni fedha za kutosha. Waliokwenda kuchukua ule mzigo wakapewa pesa kila mmoja, na hadi baada ya uchaguzi mkuu atapewa nafasi. Binti akachukua zile fedha akaenda kufungua duka ambapo baba yake fundi cherehani akaanza akawa anauza huku anashona nguo, na mama yake akamwongezea mtaji wa vitumbua. Moyoni binti huyu akasema, hapa hakuna upinzani wa kweli. Binti wa watu akawaeleza wazazi wake huku kwenye hizi siasa nimejifunza hiki na mimi sitoendelea tena, na tulia zangu zikitoka kazi serikalini niombe na kuachana kabisa na siasa za upinzani. Baadaye zilitangazwa kazi serikalini katika taifa hilo, aliomba na kupata, akawa mtumishi wa serikali. Katika mojawapo wa safari zake za kimataifa anakutana na MwAnA kWeTu, na ndipo alipomsimulia kisa hiki cha vyama vya upinzani vya Afrika.
Napenda, penda, I say. Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Hakuna mwenzako, twende uendako, nipo wa kwako, uko peke yako, hakuna mwenzako, twende uendako, nipo wa kwako. Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Katika kisa hiki cha Profesa Kasumba kuna maneno haya: unajua nyinyi bado wadogo, mkimaliza chuo mnakwenda kazini. Sasa leo upo kazini hapa, unakaa kidogo, unahamia kazi nyingine. Leo uko kwa mume huyu, kesho unaenda kwa mume mwingine. Hilo halikubaliki. Maisha yanahitaji utulivu, maana nyinyi wote ni viongozi. Maana tabia ya kuhamahama inaweza kuhama hata katika mambo yetu yale mengine. Katika Tanzania ipo shida ya wanasiasa kuhamahama vyama vyao. MwAnA kWeTu analiona hili halina mantiki yoyote ile. Hili sio jambo la kupigwa mfano. Jambo hili lazima likemewe kwa wanasiasa wetu, na ndiyo maana Mama Kasumba aliwaambia baadhi wale 2008 kuwa kwani kukiwa na baridi ndio unahama? Kukiwa na baridi, binti yangu, ukitoka chumbani kwako unavaa mavazi ya kupambana na baridi kama vile makoti, masweta mazito mazito. Maisha yanaendelea ukiwa pale pale. Kila wanasiasa wetu wawe wa chama tawala au vyama pinzani wajifunze.
Hoja hii inaonekana zaidi katika kisa cha pili ambapo binti huyu aliyemaliza chuo kikuu na kujiunga na upinzani anachukizwa na siasa za undumila kuwili. Kikubwa vyama vyote vya siasa viepuke kuwa vikaragosi wa vyama vingine, maana jamii inaona. Vyama vyote vya siasa vipewe fedha za uendeshaji wake, maana uimara wa chama pinzani ndio uimara wa chama tawala. Vyama pinzani vikiwa dhaifu, na chama tawala kitakuwa dhaifu, na viongozi wote watakuwa dhaifu, na mwisho wa siku jamii haitokubaliana na hilo la udhaifu huo kila pahala.
Tuko na furaha, mziki umetupa pesa. Q-boy mwambie Mose Iyobo nahitaji dance. Nao niko gym atengeneza sex body, oh sex god. Kutoka kwa mguu mpaka leo na drive karibu Harmorapa style hizi wananiita Harmorapa role model wamo nice. Wanoni this is your fee, niite underground kesho niombe selfie. Sitafuti kiki na tafuta bingo, wope lipige nkapita wondo de mwa skendo. Demu wa skendo.
Harmorapa, kiboko mabisho, jini nanuka kama vile choo. Harmorapa, kiboko mabisho, jini nanuka kama vile choo.
Napiga mziki mnene, watu wote wanajua. Tukitimba stejini nadhani kazi yetu
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, uimara chama pinzani ni uimara chama tawala. Tuepuke siasa za undumila kuwili. Jina langu ni Adelardus Makwega na kutakia siku njema.
Kula wale wao, tukila sisi kidogo tu nikala. Mmechemka. Hizi ndio zetu wasema pokopoko na manjari maugali. Hii ni kichwa kipya kabisa kama kalambwanda.
Harmorapa, kiboko mabisho, jini nanuka kama vile choo. Harmorapa, kiboko mabisho, jini nanuka kama vile choo.
Tunapiga mziki mnene, watu wote wanajua. Tukitimba stejini nadhani kazi yetu wanaijua. Tunajirusha, hawatatukuta. Tunajirusha, hawatatukuta milele.
Some touch,
Touch, touch, touch. Here's another one. Touch sound, touch sound, touch sound, touch sound, touch sound.